Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, rafi'i ad-darajat wa wad'i al-barakat wa muqil al-atharat wa rabbina fil hayati wal mamat. Wassalatu wassalamu ala man khutimat bi risalatihi risalat وفرحت بمولده الأرض والسماوات، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي لم يخلق الله في الكون كله أتقى ولا أنقى ولا أزكى ولا أبين ولا أبلغ ولا أنصح ولا أفصح ولا أوضح ولا أزهد ولا أعبد ولا أخشى لله منه الحبيب صلى الله عليه وسلم. صلوا عليه وسلموا تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Leo ya tatu tunaendelea na Surat As-Saffat, na tulisimama katika Surat As-Saffat aya ya 5 jana tulisimama. Leo tunaendelea inshallah, na baada ya kiapo cha mwanzo kwa malaika as-safat safa fazajirati zajra fataliyati dhikra, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ilahakum lawahid. Rasikh at-tauhid fi qulubi an-nas, kuzamisha kauli tauhid, anna Allahu ilahun wahidun faqat, yani mmoja pekee, ili tufahamu zaidi kwamba Mwenyezi Mungu hana mshirika wala hana msaidizi, bali ni yeye peke yake Mola, na yeye pia ni ilahun wa rabb, sifa mbili za uungu, uluhiyya wa rububiyya. Inna ilahakum lawahid rabbu samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq, yeye ni Mola na mlezi mwenye kuvitazama na kuviendesha na kuvikontrol vitu vyote vilivyokuwa mbinguni na ardhini na baina ya mbingu na ardhi, wa mabainahuma. Pia akasema naye pia rabbul mashariq. Al-mashriq, mimu ya mwanzo pahala, makani lishuruq, kila sehemu ya kutoka jua mashariki au chenye kuchomoza chochote katika sayari au viumbe alivyoviumba katika anga, katika mbingu na katika ardhi yetu. Tunapotazama mwezi kadhalika upande wa mashariki na magharibi, bimaana kwamba jambo lolote lenye kuanza wal magharibi lenye kumalizika katika mambo yote imemathiliwa kwa kauli mashariki, na ilivyokuwa sehemu nyingine zimetaja chungu zima wal magharibi, rabbul mashriqaini wal maghribain, rabbul mashariki wal magharibi. Inatosha kutaja baadhi ya wakati katajwa mashariki, yani inaongeza ndani yake humo bimaana wal magharibi vile vile. Kwa hivyo kuanza kwa jambo lolote anaanzisha Allah, na kumalizika kwa jambo lolote anamaliza Allah. Pia inaleta maana hiyo bil mashariki wal magharib, wa rabbul masharik ndiye aliyoanzisha, ama kumaliza kisha kwambia ni sehemu mbalimbali ilipokuja nufikha fi sur, kila kitu kitamalizika. Tupopigwa parapanda siku hiyo, Mwenyezi Mungu atupe husna khatma inshallah. Baada ya kutaja kwamba kwa kiapo na kwamba ilahu muwahid, na yeye ndio Mola na mwenye kuvinini ndio kuvilea na kuviendesha na kila kitu alichokiumba. Halafu anatueleza sifa zake nyingine katika aya ya 6. Wacha tusome hizi aya pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid. La yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhura ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Aya 6 mpaka ya 10. Tutasoma kwa pamoja na tutazielezea kwa pamoja insha Allah. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib.
Kuna qiraa bizinatil kawakib. Naam, naam. Maana haikhtilafiana zaidi, lakini unakuja huko mwisho wake bizinatin, zina yenyewe ni alkawakib, au kipambo chenyewe zinatil kawakib. Lakini tusome qiraa hii bizinatinil kawakib. Inapokuja kasratin zinatin ikafuatia alif na lam, alif na lam inakuwa bizinatin alkawakib, unaitia ni bizinatinil kawakib, bizinatinil kawakib. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatinil kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhuran wa lahum 'adhabun wasib illa man khatifa al-khatfata fa'atba'ahu shihabun thaqib. Na maana ya aya hizi, inna, hakika sisi, zayyana, tumepamba, as-samaa ad-dunya, mbingu ya dunia, mbingu ya chini kabisa, bi, kwa mpambo wa zinatin mapambo. Zina ni mapambo, bizinatin mapambo yake ni alkawakib. Alkawakib ni nyota au sayari. Bizinatin alkawakib, hakika tumeipamba mbingu ya dunia kwa mapambo ya hizi kawakib. Na hiyo wakasema an-nujum, alkawakib bimaana an-nujum. Naam. Na zayyana samaa dunya linadhirina, kwa wenye kutazama, ilaiha, katika ahli al-ardh, bizinatin alkawakib wasayara, na zenye kwenda, na nyingine thawabit kama wanavyosema, ziko nyingine thabit, tudhiu li ahli al-ardh, inatoa mwangaza watu wa ardhi wapate kuona. Na tukisoma katika aya nyingine katika surati al-Mulk, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, na kwa hakika tumepamba mbingu ya dunia bimasabih, kwa taa mbalimbali, na taa hizo zimetajwa huku bizinatin lilkawakib. Na hii picha kutoka nje usiku wa mwezi au usiku wa kiza, tazama namna gani mapambo ya juu Mwenyezi Mungu alivyotupambia subhana. Zina hasa zinapokuwa nyota zile siku zenye kung'ara, kila upande unaziona nyota huku na huku na huku. Subhanallah, nujumu zina. Hebu niambie, fikiri wewe toka siku moja utizame pahala hakuna hata nyota moja wala mwangaza wala mwezi hakuna, kiza kitu. Ina raha gani kutizama baina hiyo na baina na mapambo zinatil kawakib, Subhanaka ya Rabb. Waja'alnaha rujuman lishayatin, tumejalia rujuman, ndio nini? Makombora kwa ajili ya shetani. Zile nyota zinazodondoka ukaona inapita mwangaza, shuhub na nayazik, nayazik. Tutazame maana aya ya pili nasema ni namba 7, wa hifdhan. Tunaposoma aya hizi tutasoma na aya sura Al-Hijr kuanzia aya 16, tutazame tulinganishe hizi aya, Tuone utamu wa Qur'an subhanahu wa ta'ala namna gani anapotumia maneno muumbaji. Ya salam. Wa hifdhan, na iwe ni hifadhi na kulinda, min, kutokana na nini? Min kulli, kila shaitanin, shaitani marid asi, shaitanin marid almutamarrid. Na tamarrud jamaa mara nyingi inatumika nini? Maana nini? Kwa kizungu wanasema mutiny, mutinous people wanaofanya nini? Uhalifu dhidi ya power yote ile. Na pia wanasema rebellious insurgents kwa kizungu, wenye kupenda kizungu na wapate kuenjoy kidogo. Maana nini? Marid atamarrud ni kwenda kinyume na amri ya mkubwa kabisa, hasa unapokuwa nini, wanapofanya kundi kwa pamoja wakadiscuss, wakawa dhidi ya, ikiwa serikali, ikiwa dhidi ya power yote, ikiwa dhidi ya Chifu au jina yote. Almuhimu kwenda tamarrud bimaana isyan, kuasi. Na isyani hii hapa bila shaka na Mwenyezi Mungu. Hakuna kiumbe atakayefanya uasi mkubwa isipokuwa kama majini na mashetani. Hawa ndio wanaitwa nini? Mutawarrid. Hata Mwenyezi Mungu ameita shetani rajim. Rajim maana nini? Kila akisogea yurjamuna, anapigwa mawe, anapigwa kwa makombora, anapigwa kwa nyota zile ambazo zimekwisha muda wake, imewekewa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupiga mashetani hao, kwa sababu rajim, ili kila akitaka kusogea anabaidishwa, anawekwa mbali kabisa. Kwa hivyo a'udhu billahi, najikinga kwa Allah mina kutokana na ash-shaytan ar-rajim, shetani alibaidishwa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Kila akitaka kusogea kuomba rehma anafukuzwa, anapigwa. Kwa hivyo maana rajim. Kwa hivyo huyu ndio mutamarrid dhidi Allah. Atamarrud yake kupinga wanapofanya muamara wao, conspiracy, ili wafanye kitu gani cha kuenda kinyume katika kumwasi Mwenyezi Mungu na ili kuwapoteza waja wa Mwenyezi Mungu. Wacha tuendelee na maana wa hifdhan min kulli shaytanin marid, na hifdhan kule kuna hafidhnaha, tutaendelea tutasoma pia wa hifdhan min kulli shaytanin marid, na kulinda na kuhifadhi na kila shetani alikwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, mwenye kuasi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutamarrid marid. La yasma'una bitawkidi, kwa shadda hapa, kwa hakika hizi shadda hizi tashdidi litawkid, kutilia nguvu zaidi maana. La yasma'una basi au la yastami'una, imekuja kwa mfumo kwa la yasma'una, la yasma'una ila almala'i al'ala. Almala'i al'ala, almala daima inapotumika ni watu watukufu, viumbe watukufu. Almala, qala almalau, wale watu ambao wanakuwa karibu na mfalme, karibu na sultan, karibu na watu almala. Lakini ukiona neno al-a'la, almala walikuwa juu kabisa, bila shaka almaqsud huwa almalaika, hasa almalaika almuqarrabun, almala al-a'la, wale wateuliwa, walioteuliwa kwa kupendwa zaidi, halafu wakawa a'la juu, subhanahu wa rabbiya al-a'la, alikuwa juu. Kwa hivyo almalaa wako a'la, wako juu karibu na Mwenyezi Mungu. Na hii dalili ya kuonyesha kwamba nini? Kwamba malaika wanaoteuliwa na Mwenyezi Mungu kwa kufanya kazi zake mambo mbalimbali, kula yaumin huwa fi shan, mambo yote yanapangiwa malaika watekeleze, na malaika wanapokezana maamrisho ya Mwenyezi Mungu wanatoka tokea juu katika nini? Katika malakuti la, wakishuka katika samawati dunia, samai sabi anampa saa sita, wa sita anampa maaluma, wa saa tano, wa nne, wa tatu, wanapeana mpaka wanakuja wanatekeleza maamrisho. Leo fulani aondoke duniani, leo fulani apewe riziki fulani, mambo kadha kadha yanapangwa, wanatuma malaika. Mwenyezi Mungu si kama hawezi kufanya kun fayakun, lakini anatuonesha sisi binadamu kwamba mnapokuwa na nyinyi mkapanga mipango kama anavyotuonesha Mwenyezi Mungu, gawa kazi kwa watu mbalimbali ili kazi iwe nyepesi, au sivyo? Kuliko kwa mtu mmoja hana uwezo wa kufanya. Yeye Mwenyezi Mungu anaweza, lakini anasema nini? Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio mwenye kufisha, mwenye kufisha, sio? Allahu yatawaffa al-anfus, au sio? Anafisha nafsi. Alafu akasema nini? Tawaffatuhum rusuluna, wanafisha wajumbe wetu, au sio? Na pia anasema nini? Malakul maut, kwamba ndio yeye ndio bosi wao, au sio? Waqalu idha dhalana fi al-ardi inna fi khalqin qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, atakufisheni malakul maut, mfalme wa nini? Mfalme malaika wa nini? Wakufisha watu, alladhi wukila bikum, aliyewakilishwa kwenu kwa ajili ya kazi hii. Na yeye malakul maut anatoa amri zake kwa nini? Kwa malaika waliokuwa chini yake. Hata Qur'ani inaposhushwa na Jibrili, na Qur'ani na maneno ya Mwenyezi Mungu wa wahi, kuna malaika tele wanabebwa, na si lazima awe mtu mmoja mwenye kushusha kiumbe kimoja, tunaweza kuwa chungu zima. Kalla innaha tadhkira, au sio? Halafu nini? Faman shaa dhakara fi suhufin mukarrama, katika kurasa zilizoheshimiwa kabisa, marfua, zilizopandishwa juu kabisa, mutahhara, zilizotakaswa.
Alafu nini? Marfu'at biaidi safara, katika mikono ya safara. Nani safara? Hawa kiramu waliokirimiwa, barara walikuwa wema, nao ni malaika, malaika safaratin kiramin barara. Kwa hivyo ukitazama Mwenyezi Mungu anatuonesha nidhamu, anatufundisha nidhamu katika mipangilio yake. Kaumba mimi fi sitati ayyam wama masana min lughub, au sio? Au sab'ati ayyam, saba au sita, sita ayyam. Kaumba mbingu na ardhi, kila kitu, samawati ardhi fi sitati ayyam wama masana min lughub. Tayeb, Mwenyezi Mungu anahitajia kweli siku sita na ndo aweze kumaliza, pengine asingelimaliza basi ingelihitajia siku saba na nane. La wallahi, kun fayakuna. Lakini anatuonesha sisi binadamu kwamba fanyeni mipango yenu kwa graded, kwa kupangilia, kwa kukuza kidogo kidogo. Subhanahu wa ta'ala ndiye ni mwalimu wetu kutufundisha haya yote haya. Subhanakallahumma bihamdika. La yasmauna ila almalai alala. Kwa hivyo almalai alala ni viumbe waliokuwa juu, nao ni malaika ambao wanakuwa kazi na Mwenyezi Mungu kutekeleza mambo kadha kadha. Yudabbiru al-amru min as-samai ila al-ardh, sio? Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Wanadabbir mambo kutoka mbinguni mpaka ardhini na kutekeleza na kurejesha tena amri kama kufumba na kufumbua. Lakini kama unataka kupima kwa time zetu sisi, anatuonesha spidi waliopewa malaika, na kwa wetu sisi tunaambua fi yaumin, kwa siku hiyo wanaotekeleza mambo yao malaika, miqdaru kwa kisia equivalent na nini? Alfa sanatin mimma ta'udun, kama miaka 1000 katika hesabu zenu. Piga dakika mara 60, sekunde mara 60 dakika, alafu mara 60 tena saa, mara 24 siku, mara 365 na robo mwaka, alafu mara 1000. Piga muda wote utizame muda gani. Khatfa basi, tap tap, kufumba na kufumbua, malaika wanafanya kazi zote na wanatekeleza. Hii kuonesha namna gani speed waliokuwa nao na uwezo waliopewa malaika na Mwenyezi Mungu katika utekelezaji. Kwa hivyo hebu niambie, na jini kaumbwa min nar, shetani wa min nar, sio? Na malaika khuliqu min nur, na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kwa nuru. Sasa hawa binadamu sisi tumeumbwa kwa udongo, kwa hivyo capability yetu, uwezo wetu muhaddad, limited, hauna nguvu zaidi ya kufanya mambo mengi, lakini malaika wanaweza kufanya mambo mengi. Yani properties za binadamu ni chache. Kwanza hawezi kuruka, kuruka kwake kidogo, ila atumie chombo. Sababu huyu kaumbwa kwa moto, kwa hivyo usitegemee mwendo wake kama sisi. Unaposikia kauli kama hii, la yasmauna ila al-malai ala, vipi jini shetani anaweza kufika mpaka juu akawa anasikiliza, atega masikio na kusikiliza? La yasmauna, wasiweze kuwasikiliza ila al-malai ala, viumbe watukufu watakuwa juu, malaika. Na kama watafika huko, wayukdhafuna, na nini, wanafukuzwa min kulli janib, katika kila upande wanapotokeza, wakija upande huu, upande huu, upande huu. Hapa tunaona kwamba malaika wana uwezo wa kwenda juu, au sivyo? Wanakwendaje? Katika hadithi inaeleza kwamba hawa wanapanda moja juu ya mwenzio, moja juu ya mwenzio mpaka anafika juu. Usiulize vipi. Mwenyezi Mungu amewapa kudra, uwezo, au sio? Amewapa uwezo kuweza kufika. Kwanza properties za kwamba nar, moto tofauti na binadamu. Kwa hivyo unaweza kuwa labda moja hatua zake, moto wake au ukubwa wake hatujui pia, eh? Anaweza kuwa mdudu kabisa akatiwa katika chupa kama Aladini visa, sio? Au anaweza kuwa nini ukubwa wake, Allahu a'lam. Upeo wa macho yetu, ndege inapopita kwa pengine mmoja toka kule, halafu anakuja mwingine juu yake, halafu anakuja mwingine juu yake, halafu anakuja mpaka anafika sehemu al-mala al-ala huko juu, wanatega sikio, maudhi istiraq as-sam', pa kutega sikio, halafu anasikiliza, akisikia, halafu anampa kila mmoja, anampa mwenzie chini chini mpaka anafikisha chini, anawapa makuhani alkahin. Sasa akipewa point moja, bwana, kuna kitu kimesemwa, kesho itatokezea kadha kadha, halafu nakuja linatokezea. Sasa katika wale wanaongeza 99 yao kuwadanganya watu, upotofu, au sio? Kwa hivyo jini akimpa moja anampa 99, au sio? Kweli. Kwa hivyo wale wakisema, wakionekana wamesema moja zuri sahihi, basi mingine yote wadanganya tu kwa sahihi. Kwa maana wakapewa mbele wa makuhani wakati wa kufr, ibada asnam na nini, ikawa kila kitu wanachukua amri kutoka kwao.
Leteni mbuzi, leteni ngamia, leteni nini, hayo anapeleka. Kwani Nabii nani Abdul Muttalib aliposema mimi nikipata watoto 10 nitamchinja mmoja kujitolea mhanga kwa miungu sanamu. Alipofika wa 10 Abdullah ibn Abdul Muttalib ndo babake Mtume sasa, haya mchinje sasa. Ile ahadi kishaiweka, akaanza kwenda wapi apate solution ya kuto kumchinja, anakwenda kwa makuhani. Kila anakwenda au lazima mchinje, uchinje mpaka mwisho akasema uchinje hapa ngamia 100 ndio badala ya roho ya huyo mwanao unayempenda wewe. Ilikuwa umshamwekea mwanga lazima mtoe, au sio? Chinja ngamia 100 alafu baadaye itakuwa basi. Ndio akamwacha. Amri ya makuhani ilikuwa kubwa sana zamani. Na wao kwa sababu walikuwa wanapata habari kutokana na kwa majini na mashetani. Yuko mmoja anasikia kaandika kitabu sijui jina lake Asitani sijui nani sijui jina Sheikh katika masheikh karne ya 7, sasa hivi karne ya 14 ya 15 sio, katika karne ya 8 700 kama Hijri, anasema kwamba huyu mtu ameoneshwa na mmoja katika makuhani kama kioo, halafu ndani yake kama mawimbi, halafu anamuona mtu, anamuona huyu mtu yuko mji kadha kadha. Subhanallah, tazama kuhani wafanya kazi. Yani sio kwamba wao hawezi kufanya baadhi ya mambo wanafanya ambayo binadamu hawezi, ndio ushirikina wenyewe. Lakini sasa anasema huyu anakatika katika vitabu vipo maelezo haya, yani kama kwamba hii ndio TV yetu ya leo sio? Lakini zamani kwamba mtu kama huyu anaweza kuelezea jambo ambalo kaliona kwa makuhani kwamba walikuwa wakifanya haya na Mwenyezi Mungu ameyataja haya. Tutazama kuna sura mbili lazima tupitie tunapoeleza aya hizi, hatumaliza leo inshallah, leo na kesho biidhnillah, lakini tutazama aya hizi na aya za sura al-Hijr na aya za sura al-Jinn ili tupate picha iliyokuwa nzuri zaidi kuhusu hizi aya kuanzia aya 6 mpaka aya ngapi? Mpaka aya 10. Naendelea inshallah. Duhuran, na duhuran maana yake nini? Matrudin, wanafukuzwa mbio, kila ukitaka kusogea, la yasmauna ila al-malai al-a'la. Kwanza ushapata picha kwamba mashetani na majini hawa wanaweza kwenda juu, au sivyo? Picha ya pili kwamba wanapofika huko wayuqdhafuna. Qadhf maana nini? Kurusha, kuvurumisha kitu pale kwa kitu chochote, ikiwa jiwe, ikiwa silaha yote, ikiwa makombora, ikiwa chochote kile. Yuqdhafuna min kulli janib, kwa kila upande. Duhura, matruda, matrudin, wanafukuzwa. Kwa maana qiraa ya kusimama baada ya duhura kinapendekezwa. Baada ya kusoma duhura walahum adhabu sema duhura, wanafukuzwa. Maudhu peke yake duhura, Halafu kinabakia nini? Walahum adhabun wasib, na watapata adhabu alwasib bimaana daim, adhabu ya daima. Walahum adhabun wasib daim. Na kule tunasoma katika sura nini, a'tadna lahum adhab as-sa'ir, a'tadna lahum adhab as-sa'ir ya milele. Tayib, halafu anasema nini tena? Illa, isipokuwa, illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu. Fa hapo hapo, man khatifa al-khatfa, khatf yani nini? Kuchukua kitu kwa nguvu, kunyakua, Khatf, yakhtuf, ukhafifu, wepesi wa kufanya nini, Kama wachomoa watu kwenye mifuko yao, wale pickpockets hawa, Kazi yao wanapokuchomoa mfuko utastaajabu vipi anachukua kipochi chako mfukoni, una basi wala uhisi kwamba unapotoka kibanduka, maana hata kwa kipochi kimekuganda katika baina suruali na mwili, anapokuchomolea kwa vidole viwili anaondoka nacho, hata habari huna. Wamisri walikuwa masmati. Mmoja kakaa katika basi joki, amesema baada ya kwenda kisa, akamwambia yeye kati ya kitunguu mfukoni katika koti lake ndani, ili nini, anajua atachomolewa. Sasa sikia mahodari kwa kuchomoa watu, ku pickpocket na nini, mbona mimi hajaweza kuchomoa? Akamwambia hebu tazama hicho kitunguu chako, umebakiwa kipande umekatiwa, shachomolewa, sharejeshewa. Kwa hivyo khatfu ile kuonesha namna gani uwepesi, uhodari, na watu wana vidole na mikono ya nini ya Uhodari wa kuweza kufanya harakati mpaka mwenyewe ukastajabu hivi. Na hii ndio maanake illa man khatifa alkhatfata, ila yule anayenyakua unyakuzi wa haraka, chupa na kukimbia, fa hapo hapo atba'ahu, wakafuatiwa nani? Akafuatiwa nani? Bishihabun. Shihab, shihab nasema nini? Moto. Shuhuban, moto unaowaka. Unajua mara nyingi nyota na baadhi ya sayari comets na vinginevyo hivi ambavyo vina asili yake ni umefanywa kwa moto, inapofika mwisho, kullu shay'in halikun, sio kila kitu kinaangamia, ila wacha, na kila kitu kina umri wake, kuna kuumbwa kwake na kumalizika kwake, hakibaki kitu. Sasa hizi nyota zikifika muda wake na kwa nini inakufa? Sasa katika kufa kwake inaripuka, kuripuka kwake zinatoa cheche zake, flames, wanasema burning flames. Hizi ndio shuhuba, yani burning flames ni ile nini, moto wake unaogawika, unaotawanyika katika ulimwengu. Hapa ndio unakuja ndio ukisikia thaqib, faatba'u ni shihabun thaqib, nyingine zinakuja zinateremka katika samai dunia. Waja'alnaha rujuman lishayatin, tumejalia kama nini, ndio nini, makombora ya kupiga mashetani. Na habari zinapokuja thaqib, maanake wanasema inapokuja zile zishalipuka, ule moto unakuja kama unaposukuma missile inapotupwa, inaporushwa katika mji ikienda kupiga sehemu nyingine, inapo hit the target pale pahala ambapo ulipokusudiwa, mlipuko mkubwa unatokea, sio? Kadhalika hizi nayazik na shuhub zinapokuwa zinapasuka zinakuja zake mpaka inakuja katika atmosphere ya hewa nje, huja ikapiga katika hewa, kuzuiliwa kasi yake, maana inaendelea mpaka ikapiga katika ardhi, mlipuko mkubwa, dunia yote inalipuka. Basi ile huja ikatoboa katika atmosphere air, atmosphere kilomita nyingi, hewa baina kilomita 5 10 chini hapa mpaka kilomita 90 na atmospheric air yetu tu. Kwa hivyo hata ikija inatoboa inatoboa, lakini nguvu zake zinaisha kasi. Lakini wakati huo inapokuja ikampiga shetani, yani wajaalnaha rujuma lishayatini, ndio unapotokea mlipuko, na huyo jini au shetani ambaye aliumbwa kwa moto analipuka nayo. Wallahu alam taban. Na kama tulivyosema, hawa majini wanakaa tabakati, moja baada ya mwenzio, moja juu mwenzio, moja mwenzio. Imagine wewe mwenyewe tuko nar, moto umekuwa mrefu, halafu mwingine ukaja juu yake ukashikamana ukashikamana mpaka ukafika juu. Hal wangapi? Mamia kwa maelfu, Allah wahdahu alam. Ha? Lakini walikuwa kazi yao kwenda kutega sikio, wakisikia zile habari wanazopeana malaika, wakileta habari huku duniani kwa makuhani wao na wachawi, kwa sababu hawa watu wenye kupoteza watu, utasikia kahin, utasikia arraf, Arraf yani yule mwenye kukuambia kwa nyota za nyota fulani fulani itatokezea hichi, fulani atakufa, sijui kitu gani. Sasa wanasema uongo. Al-arrafun, almunajimun, wenye kutumia habari kutokana na nyota. Kadhaba almunajimuna walau sadaqu, wamesema uongo wenye kufuata tanjim na mambo ya nyota, astrology. Walau sadaqu, watu wakisema kweli lakini waongo, kwa sababu hawana ukweli wa hakika. La ya'lamu al-ghaiba illa Allah, alimu al-ghaibi fala yudhhiruhu ala ghaibihi ahada. Yeye ndiye mwenye kujua ilmu ghaibu, hamdhihirishi ilmu yake kwa yote, illa man irtadha min rasul, ila kwa yule anayeridhika naye katika mitume. Humpa ilmu al-ghaib kwa wakati maalumu, kwa kitu maalumu, kwa lengo maalum. Ikisha kwa hilo si ilmu al-ghaib yote, ili kuthibitisha utume wake, kwa sababu kulikuwa kumetokezea kisa kwamba mtu anataka kufanya jambo, Mwenyezi Mungu anamshushia wahi mtume wake, Wahab, Umair ibn Wahab katoka kapanga na Safwan ibn Umayya Makka kwamba mimi ningelikuwa si watoto wangu na madeni nilikuwa nayo ningekwenda nikamua Muhammad. Nikatia upanga wangu na upanga wangu sumu, nikienda nikipiga nayo mara moja hapo sumu itatanyika na mwili itakufa. Akaambia mimi watoto wako nitakubebea mimi, nitalea pamoja na watoto wangu, adhumu maayali, madeni yako nitakulipia, nenda. Akatoka na zake mpaka Madina baada ya vita vya Badr huko. Umair ibn Wahab akaenda zake kufika kule Madina, na ndo kwanza vita vimekwisha na mateka wako chungu zima 70 waliochukuliwa katika vita vya Badr. Umar Khattab anamwona Umair Unafanya ya adu wallah, wewe anataka kumkamata, akamwambia ya Umar, mwache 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 aje. La, nakuogopea huyu ya Rasulullah. Akamwambia mwache mwache. Unasemaje Umar? La, nimekuja kukomboa mtu wangu, tunakuja kulipa nimkomboe Yesu ndugu yake. Akamwambia la, niambie kweli, usduqni alqawla, niambie kweli. La ya Muhammad, mimi kuja hilo tu. Asemi Rasulullah kama jeuri ya Makka, maana hata kabla vita ya Badr havijaanza, anaambiwa ya Umar, tupe habari za nenda kadhaa. Akaenda kazunguka kikosi chote cha Waislamu, akarudi akaona, sasa mimi nakwambia rudini. Turudi vipi? Tumefika mbali. Akamwambia rudini, kwa hali niliyoiona wako kidogo 314 na sisi tuko 1950, lakini kwa hali ile wao wamekuja kufa, hawataki hata kuishi, bora turudini. Akaambia la, hilo tukusikiliza. Lakini kwa sababu mtu mwenye kusikilizwa na mwenye amri na anachosema neno mbele ya Makureshi basi akaambia ya Muhammad, mimi nimekuja kuchukua mtu wangu nilipe nilitakiwa kulipa. Akaambia usdukni qawl, niambie kweli au nikwambie mimi nikwambie mimi kwamba umekutana wewe na Safwan ibn Umayya, mtoto wa Umayya ibn Khalaf alikuwa akimwadhibisha Bilal. Ukakaa ukaambia leo ungekuwa sideni na watoto wangu ningekwenda kamua Muhammad. Akakwambia watoto na changanya watoto wangu, deni lako nitakulipia. Ukenda ukatoka siri, hakuna mtu yote Maka nzima anajua ila wewe na Safwan. Ukaja nakwambia zaidi, kama ashhadu annaka rasulullah, wallahi tumetoka Maka hakuna mtu yote anajua. Kwa hiyo ila habari ile wewe. Akarudi Maka akaambia mimi Muslimu, kaeni na kufuru yenu huyo. Akarudi tena kama ni Muislamu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu humpa mtume wake ilmu al-ghaib kwa hikma na kwa lengo na kuthibitisha kwa utume wake, au sio? Alimu al-ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul, yule anaridhika naye katika mitume humpa ilmu al-ghaib. Hapa kisa ki masala hii sura al-Jinn tukisoma na hii Safat na Hijr tukachanganya tukazama hizi aya, kuna mambo mengi yatatudhihirikia ukweli wa mambo. Watu wengine wasiojua ile dini kidogo, hakuna majini, la danganywa tu bwana, hakuna chochote, hakuna nini. La wallahi, ikiwa tunaamini Qur'an ni maneno ya Allah na yalokuja yote ni sahihi, lazima tuamini yaliyoandikwa, au sivyo? Kwa hivyo tumalize hizi aya leo, alafu kesho tutakwenda katika aya ya sura al-Hijr insha Allah na sura al-Jinn ili tupate kufahamu uzuri zaidi. Illa man khatifa al-khatfata, ila yule ambaye ananyakua kitu kwa nguvu, faatba'ahu, basi yule anakimbia na habari kabla hajafika kupeleka duniani habari, faatba'ahu shihabun thaqib, hufuatia kimondo kinachong'ara, burning flames, inakuja ikampiga na haikosi, haikosi. Patriot hizo, Patriot wanasema hizo kitunga shabaha mpaka inapiga, na kuna anti missile pia na kule na kinga ile inapigwa huko huko juu, isije ikapiga katika ardhi ikaripua watu, subhanallah. Kwa hivyo illa man khatafa khatfata faatba'ahum shihabun thaqib, yule anayenyakua habari akanakimbilia kupeleka duniani, walikuwa wakifanya hivyo na sana wakifaulu, lakini tokea kuja kwa Qur'ani kushuka na Mwenyezi Mungu akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tunashusha dhikra tutahifadhi. Moja katika njia za kuhifadhi kwamba hawa majini wasije wakachukua maneno wakabadilisha, sio wakenda wakateremsha mengine, alafu akaja akija na malaika na kuleta wahi. Saa sivyo tulisikia jana, sio leo haya, sio tusikia kabla, ikahasari. Kwa Mwenyezi Mungu kwa heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya kwa ahadi yake aliyoweka, nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, ili Qur'ani isichezewe. Kushuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhba. Hayataeleza zaidi katika sura al-Jinn na pamoja sura al-Hijr. Leo tunasimama hapa, bihadha naktafi, wallahu a'lam. Inshallah kesho tunaendelea tena aya hizi mpaka tupate maelezo zaidi inshallah. Hadha wallahu a'lam.